Makopo, okota makopo na makopo 150, nailoni 150, mifuko 150, red blue 500, plastiki 500, madumu shilingi 350. Nilivyotafuta hela, nikatafuta hela, nilivyookota makopo, nikanunulia uwanja hapa, nikajenga nyumba yangu ya turubai, nikawa nimeweka mawe yangu, nikaweka matofali, matofali wakawa wameniibia, nikaamua kujenga tu nyumba ya turubai.
Aina na namna ya mfumo uliouweka, wasaidizi wako kupitia Tulia Trust wanabaini mambo mengi sana. Waliobaini hili sasa mpaka likaingia katika utaratibu ni wasaidizi wako.
Nilivyoniuliza nikamwambia kwamba ndio anakaa mama mmoja na watoto na wajukuu. Akaniambia anakaa hapa nani kwenye turubai au hapa anafanyia kazi? Nikamwambia hapana, anakaa ni nyumbani kwake. Akasema mbona hata kwenye turubai hamna mlango? Nikasema usiku huwa anaweka pipa la maji.
Huyu mama mimi wakati natafuta viwanja huku nilimkuta yuko kwenye turubai, kajumba kadogo tu, na mimi nikawa nashangaa anaishije, ni maisha ya namna gani anayoishi hapo, lakini kwa sababu sina uwezo wa kumsaidia niliishia kushangaa. Ila kwa tukio alilolifanya mama, napenda kumpongeza, namwombea kwa Mungu kwamba amuinue, ampe maisha marefu, amuongeze, aibariki na familia yake.
Ni muda mrefu kweli huyu mama ameishi kwenye nyumba ya maturubai, lakini kutokana na kutokuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia tumebaki tukisikitika na kumwangalia na kumuonea huruma. Tulishindwa msaada wa kumsaidia. Alichokifanya Tulia, Mungu amuongezee.
Usiache jirani yako akadhikika wakati wewe una uwezo wa kumsaidia. Na kumsaidia sio lazima ubebe debe zima la mchele ndio umemsaidia. Mpe hata kilo moja, nyingine atajiongeza mwenyewe. Kwa hivyo tusaidiane ndugu zangu, watu wana taabu kwenye mitaa yetu na wengine ni majirani zetu.
Mambo ya ajabu sana yanafanyika. Yaani huyu mtu, huyu mheshimiwa anaweza kufanya mambo yote, lakini kuna mtu kwa ujasiri anaweza kuongea na kupinga haya yanayofanyika. Mimi nasema huyo ni pepo, tena pepo ni shetani, na tumkemee kwa jina la Yesu.